Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa, inakuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ni ibada ya wakati ulioamriwa kwa sababu kuna mtu anaenda kuhudumiwa wakati huu, na tunaenda kusoma katika kitabu cha Isaya sura ya 61 ule kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Roho wa Bwana Mungu i juu yangu. Kuna roho ya Mungu huwa inaachiliwa juu ya mtu ambaye ni mtumishi wake kwa ajili ya kwenda kuwahubiri watu wa Mungu habari njema. Anaenda kuwaachilia neno la wakati ulioamriwa kwa watu wa Mungu ambao wanaenda kufunguliwa wakati huo. Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kuna mafuta amenipaka, ameyamwagilia mafuta ndani yangu kwa ajili ya wanyenyekevu wapokee habari ya ufalme, habari njema ya kumtoa mtu katika mateso yake wakati huu. Maandiko anasema amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Haya mafuta yaliyoachiliwa yanaenda kumganga mtu mmoja aliyevunjika moyo wakati huu. Mimi sijajua umevunjika moyo kwa jambo gani, lakini kuna nyakati ambapo moyo wa mwanadamu huvunjika, unakuwa hauna control tena juu ya mapito unayoyapitia. Kwa hiyo ule moyo unavunjika, unakuwa hauna nguvu ya kukabili mambo yanayoendelea kwenye maisha ya mtu. Sasa Bwana akiona hivyo kwa watu wake, huwa anaachilia mafuta kwa mtu, halafu huwa anaenda yule mtu kuhubiri habari njema juu ya jambo linaloendelea ndani ya yule mtu, halafu anaenda kumganga yule mtu aliyevunjika moyo. Halafu maandiko yanasema kuwatangazia mateka uhuru wao. Katika kipindi hicho ambacho ile hali imekushikilia, unakuwa uko katika hali ya umateka. Kwa hiyo Mungu anapoachilia mtu na mafuta, anapoenda kusema neno, anapoenda kukuhubiria, cha kwanza unatolewa kwenye umateka, unatolewa kwenye ile hali ambayo unaipitia, na ndicho kitu kinachoenda kutokea wakati huu. Na maandiko yanasema na hao waliofungwa kwa habari ya kufunguliwa kwao. Kuna watu ambao wakiwa kwenye mateka, ni kifungo hicho. Kuna mtu ameshikiliwa na kifungo ambacho kinamtesa, na wakati huu katika ibada hii ya wakati ulioamriwa inaenda kumtoa mtu aliyeshikiliwa na kifungo cha mateso. Yamkini kifungo chako ni madeni yamekushikilia, kuna kakifungo fulani hivi, aidha ni magonjwa yamekushikilia. Kuna mtu mwingine amekosa amani, kuna mtu mwingine ana stress, kuna mtu mwingine kuna jambo linamkabili mbele yake, hajui afanyaje, ni kifungo kile. Mafuta yanapoachiliwa yanamtoa mtu katika kile kifungo, anakuwa huru. Na ndivyo ambavyo Roho wa Bwana ameachilia ibada hii kwa ajili ya mtu mmoja kutolewa katika kifungo, lakini kutangaza mwaka wa Bwana ulioamriwa, mwaka uliokubaliwa, na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, na mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Sasa angalia kwamba kuna mabadiliko yanayoendelea mara baada ya maombi haya. Kuna watu ambao waliokuwa wakilia katika Sayuni watapewa kibali cha kucheka. Kuna watu watakuwa waliokuwa wanalia, maana maandiko yanasema kuwafariji wote waliao, halafu kuwaagizia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu. Nini maana ya taji ya maua? Nini maana ya majivu? Majivu ni maombolezo. Kuna watu hapo katika hali ya maombolezo ndani yao. Taji ya maua ni nini? Ni kitu ambacho kinakuja kuondoa maombolezo, kinampa mtu furaha. Kwa hiyo mtu anapoondolewa katika maombolezo, anapoondolewa katika majivu, huwa Biblia inaeleza kwa habari ya kupewa taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Huyu mtu yuko kwenye hali ya maombolezo, lazima yawepo mafuta ya furaha yatakayoachiliwa juu yake. Kuna mtu mwingine anavyosikia hili neno anavyoongea, kuna uponyaji unaendelea tayari. Natakapokuja kuomba utaona maandiko yanasema Vazi la sifa badala ya roho nzito. Unajua kuna roho nzito inayokuja inakuvaa kama vazi. Sasa Mungu anapoachilia vazi la sifa badala ya roho nzito, ndani yako unapata wepesi wa muunganiko, kwa sababu mpaka roho yako ilipokaa kimya, iko kwenye umateka tayari, ilikuwa imeshindwa kupata muunganiko kwa ajili ya ule uzito ambao adui anauweka, lakini hiyo roho nzito itaondoka, halafu badala yake patakuwa na hali ya vazi la sifa, muunganiko sio wa kawaida. Maandiko yanasema wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Kuna namna fulani hivi utaitwa jina kutokana na nguvu ya Mungu inayoendelea ndani yako. Bwana atasimama kwako, halafu watu watamuona Bwana, watu watamuona Bwana. Nataka nijue mtu mmoja ambaye anapitia changamoto ambayo nimesoma maandiko yake kutoka katika kitabu cha Isaya 61 hapo kuanzia mstari wa kwanza. Nataka niende nikaombe wakati huu. Ni wakati ulioamriwa. Kuna mtu mmoja anaenda kufunguliwa. Kuna mtu mmoja anaenda kuponywa. Kuna mtu mmoja anaenda kuwekwa huru. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, umeachilia neno lako la wakati ulioamriwa kwa mtu mmoja ambaye umemkusudia kumponya, mtu mmoja uliokusudia kumwokoa, mtu mmoja uliokusudia kumtoa katika umateka wake, mtu mmoja uliyomkusudia kumtangazia uhuru wake wa ndani, mtu mmoja uliyomkusudia kumvalisha vazi la sifa badala ya roho ya maombolezo, mtu mmoja ambaye umedhamiria kumpa kicheko wakati huu. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako anayenisikia wakati huu, nguvu zako zitembee, nguvu zako zitembee, uwepo wako utembee, ushindi wako utembee, akatolewe katika vazi la mateso, akatolewe katika uharibifu wa giza, akatolewe katika vitanzi vya nguvu za giza wakati huu ambapo Mungu umeliamuru neno hili liende. Umenipaka mafuta kwa ajili ya kumhubiria mnyenyekevu habari njema ya kumtoa katika uharibifu. Umenipaka mafuta kwa ajili ya kumtoa katika vifungo vyake kwa neno lako. Nami natamka kwa jina la Yesu, vifungo vikalegezwe, kamba za kuzimu zikaachie, malango ya uharibifu yakabomolewe na giza likaondoke kwenye maisha haya. Roho Mtakatifu, kukae na neema isiyo ya kawaida katika wakati huu ulioamriwa. Mtoto wako huyu akatembee kwenye ushindi wake. Mungu uliye hai, asante kwa maana unamuokoa mtoto wako, unampa neema mtoto wako, unampa kibali wakati huu, unampa nguvu tena. Aliye dhaifu ataitwa shujaa, aliyeshindwa ataitwa aliyeweza. Kwa namna isiyo ya kawaida unaenda kufungua nguvu mpya kwa mtoto wako, atavaa ushujaa mpya. Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na roho za madeni zilizomshikilia mtoto wako huyu. Naenda kinyume na roho za magonjwa zilizomshikilia mtoto wako, hali ya kukata tamaa iliyomshikilia mtoto wako, hali ya kuvunjika moyo iliyomshikilia mtoto wako. Na haribu mipango ya giza yote kwenye ndoa ya mtoto wako huyu, na haribu plani za giza zote na yote uharibifu yanayoendelea, ninayafuta katika ulimwengu wa roho juu ya uchumba wa mtoto wako huyu. Ninafungua milango ya amani kwenye ndoa yake na furaha na kicheko. Ninafungulia ushindi kwenye uchumba wake uliokaa katika hali ya uharibifu, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako. Baba, ninaomba hata kwa ajili ya watoto wa watoto wako hawa wanaonisikia wakati huu. Huyu mtoto wako anayenisikia yamkini na watoto wake, ninaomba neema hii isipungue kwa watoto wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa mafuta yako, sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na ikiwa ndani yako unaona ibada hii ya wakati ulioamriwa ilikuwa ni ya kwako, unaona kama ni Roho Bwana aliiachilia maalum kwa ajili ya kukuhudumia wewe, unaona ni wewe uliokuwa ukifunguliwa katika vifungo, basi utashika sadaka yako nzuri kwa Bwana, utaiachilia, na utakapoiachilia utasema inbox kwamba hii ni sadaka yangu ya wakati ulioamriwa. Utaiachilia hiyo sadaka na utakuja inbox kwangu na nitatamka neno. Utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki nawe na wakati mwema. Amen.